Nyingi sana. Tuendelee. Tunaendelea na Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Mheshimiwa Dr. Dalaly Peter Kafumu, mbunge wa Igunga, sasa aulize swali lake.
Mji wa Igunga unakabiliwa na tatizo kubwa la maji kutokana na kupanuka kwa kasi, wakati miundombinu ya maji ni ile ile na pia imechakaa sana, haitoshelezi maji ya wakazi wa Igunga. Je, serikali itawapatia lini wananchi wa Igunga maji ya kutosha? Naibu Waziri Injinia Isaack Kamwele anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Dalaly Peter Kafumu, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuboresha miundombinu ya maji ili kupunguza tatizo la maji katika mji wa Igunga, ambapo kwa sasa hali ya huduma inayotolewa ni 60% ya wakazi wote. Mahitaji ni lita za ujazo milioni 3.5, wakati huduma inayotolewa ni lita za ujazo milioni 2.5. Hii ni baada ya kukamilika kwa ujenzi wa mtambo wa kusafisha na kutibu maji mwezi Januari mwaka 2013. Hata hivyo, serikali inakusudia kuboresha hali ya huduma ya maji kwa mji huo na imeshaanza mchakato wa kutoa maji Ziwa Victoria kupeleka katika miji ya Tabora, Igunga, Nzega na Sikonge pamoja na vijiji 89 vilivyopo umbali wa kilomita 12 kila upande kutoka bomba kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, taratibu za kupata wakandarasi wa ujenzi wa mradi huu zinaendelea, ambapo mradi unategemewa kuanza mwaka wa fedha 2016/17. Kazi zitakazotekelezwa ni pamoja na ulazaji wa bomba kuu, ujenzi wa matenki mapya kwa vijiji na mji wa Igunga, ulazaji wa mabomba mapya ya usambazaji na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji. Hivyo kukamilika kwa mradi huu kutaongeza huduma ya maji kufikia 100%.
Mheshimiwa Bashe, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Wilaya ya Igunga pamoja na upatikanaji wa maji kitakwimu wa 60%, lakini kutokuwepo kwa umeme wa uhakika kunapelekea upatikanaji wa maji katika mji wa Igunga kuwa angalau kwa wiki mara mbili. Je, waziri ama serikali, wakati tunasubiri mradi wa maji wa Ziwa Victoria, inaweza kutusaidia katika mji wa Igunga kuwapatia angalau jenereta ili liwe lina pale ambapo umeme haupo basi waweze kupata maji ya uhakika? B, kwa kuwa tatizo la Igunga linafanana sana na tatizo la mji wa Nzega na upatikanaji wa maji katika mji wa Nzega kwa sasa ni 30% tu ya maji, na maji haya yanapatikana kwa wiki mara tatu. Je, serikali ni lini itatekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa matenki matano na kujenga na kuweka chujio la maji katika bwawa la Kilimi na pampu ili wananchi wa mji wa Nzega wasiendelee kupata shida wakati tunasubiri mradi wa maji wa Ziwa Victoria?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Swali la kwanza, nashukuru kwamba amekiri kwamba 60% ya maji inapatikana katika mji wa Igunga, lakini tatizo lililopo ni tatizo la umeme. Ameuliza Wizara ya Maji na Umwagiliaji, lakini pamoja na serikali. Mheshimiwa Naibu ya Spika, tukiwa katika bunge hili, Mheshimiwa Waziri anayehusika na umeme na nishati ameshatupa majibu kwamba sasa hivi unajengwa umeme wa msongo wa kilowati 400 ambapo tatizo la umeme sasa litaisha. Lakini pia Amependekeza kwamba ni vyema katika kipindi hiki, kwa sababu ya tatizo la umeme, maji yanapatikana mara mbili kwa wiki, ni vyema tukafanya utaratibu wa kununua jenereta. Kupitia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, nimwagize mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga basi aweze kuleta andiko ili tuweze kuangalia uwezekano wa kununua jenereta iweze kusaidia katika kipindi hiki tunaposubiri kuwa na mradi mkubwa. Swali la pili, amezungumzia mji wa Nzega kwamba unapata 30% na maji yanapatikana mara tatu kwa wiki. Je, serikali ni lini itajenga matenki matano yaliyoahidiwa na Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Naibu Spika, nimjibu kwamba matenki matano makubwa yanajengwa kupitia huu mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria na kupeleka miji ya Tabora, Nzega na Igunga. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa kwamba matenki hayo yatajengwa kupitia mradi huu, lakini pia mradi utahusisha ujenzi au upanuzi wa mtambo wa kusafisha na kutibu maji. Kwa hiyo mradi huu ukikamilika, hoja zote ulizonazo Mheshimiwa mbunge zitakuwa zimeshapitiwa.
Waheshimiwa Bunge, naomba niwakumbushe maswali ya nyongeza yanapaswa kuwa mafupi na majibu pia upande wa serikali yawe mafupi. Mheshimiwa Gulamali.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa tatizo la maji lililopo katika wilaya ya Igunga linafanana sana na matatizo ya maji yaliyoko ndani ya jimbo letu la Manonga, nipende kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri kwa sababu alikuja jimboni na akaona hali ya tatizo la maji na akaona jinsi gani yanavyohitajika mabwawa. Je, anaweza kunihakikishia kuhusiana na infrastructure ya uchimbaji wa mabwawa katika bajeti yake imo au tunasubiri kwa next time? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani hilo swali lake utalijibu wakati mtakapowasilisha bajeti yenu. Sidhani unahitaji kujibu. Tuelekee kwingine. Mheshimiwa Selasini.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi mingi sana ya maji imeanzishwa nchini na katika jimbo langu kuna mradi umeanzishwa katika kijiji cha Shimbi Mashariki, mwingine umeanzishwa katika kijiji cha Reha, visima vile 10 na vinahitaji kujengewa miundombinu. Sasa kinachosumbua ni fedha zinasuasua kwenda ili kukamilisha umaliziaji wa miundombinu ili wananchi wapate maji. Sasa nauliza, je, ni lini fedha zitakwenda ili miradi hiyo ipate kukamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Selasini kama ifuatavyo. Kwanza nikuhakikishie kwamba tumeanza programu ya pili ya maendeleo ya sekta ya maji, lakini pili, fedha zimeanza kutolewa, na nitoe mwito kwa wakurugenzi wote, kama wana hati ziko mezani, basi waziwasilishe kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maji. Fedha tunazo na tayari maeneo mengi fedha tumeshapeleka. Kwa hiyo Mheshimiwa, nikuhakikishie kama kazi imeshafanyika, hati zipo, hata kesho lete, tutakupatia fedha.